Wow. Sasa hapa sijui kama unanisikia lakini sasa hapa nimetembea, hii sehemu ni sehemu ya shamba. Yaani sehemu ambayo watu wanapanda mimea nini, crops tofauti tofauti, crops tofauti tofauti. Crops ni mazao tofauti tofauti Marekani. Hapa kuna barabara, barabara hii imekaa kama barabara ya kibongo bongo sababu ipo sehemu ya maeneo ya shamba, yani kuna shamba. Kwa hiyo hasa utaona barabara yenyewe huku pembeni kuna michanga na kule pembeni kuna michanga. Lakini upande wa kule kote kule ni shamba, kote kule kote kule. Umeona? Na upande wa huku kote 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 mpaka kule kote kule kote ni shamba. Alafu hii sehemu ina baridi kishenzi. Sasa kuna information nilikuwa nataka niwaambie kuhusiana na hii sehemu kidogo tu. Kwanza hii sehemu inaitwa Moss Landing. This place called Moss Landing Farm. Kwa hiyo hii inaitwa Moss Landing. Ipo maeneo ya California huko. Maeneo ya Prunedale huko. Alafu nilikuwa nataka niwaambie hii sehemu inazalisha asilimia 25 ya vyakula ambavyo vinazalishwa Marekani vinatokea hapa sehemu hii ya Prunedale. Kubwa ni sehemu ni kubwa. Hapa tumesimamisha gari kidogo niwachukulie video kidogo muangalie. Umeona? Nimewachukulia video kidogo muangalie. Alafu pia hii sehemu inatoa ajira karibu watu 800,000 mpaka karibu milioni watu wanapata ajira kutokana na sehemu hii. Shamba hili ni kubwa sana. Natamani ningetembea na nyinyi niwaonyeshe jinsi ilivyo kubwa kote kule, kote kule. Alafu pia faida ambazo zinatoka, kwanza tuseme kwanza aina ya mazao yanayozalishwa hapa, aina ya mazao yanayozalishwa katika hii sehemu hadi kule kote kule ni mazao ya aina tofauti tofauti, ni aina 100, 250 I think, 250 mazao aina tofauti tofauti 250 yanazalishwa katika sehemu hii yote. Yote. Yaani mpaka kule, yani ukitembea na barabara kote kule kuna ni mashamba tu. Ukitembea na barabara hii yote yote ni mashamba, mashamba upande wa kushoto na kulia ni mashamba. Wanaolima wengi hapa wa Mexico, wengi watu kama hao. Mazao kama haya ni strawberries, sijui mazao tofauti tofauti, vegetables tofauti tofauti ndo zinazolimwa hapa. Umeona, vegetable tofauti tofauti ndo zinazolimwa hapa. Alafu faida ambayo inatengenezwa hapa, faida ambayo inatengenezwa hapa katika haya mashamba yote haya, kama unavyokuambia ni eneo kubwa, sio hili tu nilosimama hapa. Nimesimama kwa sababu nataka niwachukulie video, lakini ukitembea na barabara karibu kila sehemu ni mashamba na ni marefu. Kwa hiyo faida ambayo inapatikana hapa ni bilioni 17 dola. Dola bilioni 17 zinazopatikana hapa kwa faida za mazao yanayozalishwa hapa na kuuzwa ndani ya Marekani yote ni faida ya dola bilioni 17. Bilioni sio milioni, baba, bilioni 17. Kwa hiyo utaona jinsi gani ili eneo linazalisha mazao yenye faida kubwa na mazao ambayo yanawalisha karibu Wamarekani wengi. Asilimia 25 ya vyakula vya Marekani vinatokea sehemu hii hapa kama nilivyokuambia. Kwa hiyo utaona faida kiasi gani inatoka katika ili eneo kama nilivyowaambia, na mimi nitaonyesha sehemu tofauti tofauti, sio majengo tu kama nilivyowaambia, nitaonyesha sehemu tofauti tofauti Marekani, nitazidi kuenjoy. Kwa hiyo nimejitolea hapa kusimama na gari hapa kidogo, tuchukue video ndani ya dakika kadhaa ambayo natumaini itawafaa, mtajifunza. Umeona, mtajifunza bwana. Alafu tutaenda sehemu nyingine pia, naweza nikachukulia video nyingine. Angalia hii sehemu ilivyokuwa ina ukungu. Angalia, nataka nikuonyeshe jua, nataka nikuonyeshe jua lilivyofichwa na ukungu. Angalia jua lile. Sijui kama utaliona. Umeona jua lile? Linafichwa lile. Lishafichwa, maskini ya Mungu. Kwa hiyo wacha tuendelee kutembea, alafu niwaonyeshe sehemu nyingine hii Moss Landing ipoje. Kwa hiyo wacha tuendelee kutembea alafu niwaonyeshe Moss Landing ilivyo, tu enjoy. Kwa hiyo ndio Marekani na hivyo ndio faida ambazo zinatoka hapa, bilioni 17 nilizowaambia, dola bilioni 17 zinapatikana katika faida ya mazao na haya mashamba hapa.
Na aina ya crops zinazozalishwa hapa ni crops tofauti tofauti au vegetables tofauti tofauti aina 250, na ajira zinatengenezwa katika haya mashamba ni nyingi, karibu ajira 800,000 mpaka 900,000 mpaka milioni hapa katika haya mashamba kama nilivyowaambia. Kwa hiyo tuendelee kuendelea kuangalia, niwatembeze sehemu tofauti tofauti Moose Landing. Karibuni sana katika channel yangu. Haya, nataka niwaonyeshe sehemu nyingine tumekuja. Umeona huu mchanga ni unatoka baharini. Yaani huku bahari zinatoa michanga mingi mingi mingi. Hili sio jangwa jamani. Alafu kule kote bado ni mashamba. Sijui kama utaona, kamera yangu haiwezi kuonyesha mbali kote kule. Lakini watu wengine wanakuja huku na gari kama hizo ambazo ni 4 wheel drive, unakuta zinaendesha mbele na nyuma. Hiyo gari ni very strong kwa kuendesha sehemu kama hizi za michanga. Sibidi tuende tuangalie sasa. Is this a bathroom or toilet? Yeah, hichi ni choo. Lakini sidhani kama kinatumika tena, lakini kinatakiwa hivi ni vyoo ambavyo vinatembea. Yaani unaweza ukavitoa. Unaweza ukavitoa ukavihamisha sehemu nyingine. Ah, mchanga sasa. Oh my God. Ah. Oh my God. I say ndugu yangu. Ah. Subiri nivue viatu. Oh my God. Ah. Kwa viatu vyangu sasa. Angalia kule. Angalia yale mashamba kule. Sijui kama utaona. Sijui tuende juu kwanza zaidi. I say. Wow. Juu utaona mashamba. Alafu upande wa pili huku ni bahari. Utaona upande wa pili huku kuna bahari. Kamera yangu sasa hivi nazima, haina chaji. Mama yangu. Sijui kama utaenjoy, lakini utapoenjoy hapo hapo utakuwa umeenjoy. This is the Pacific Ocean. Yeah, this is Pacific Ocean bwana. Hii bahari ya Pacific. Huko nyumbani ni Indian Ocean na huku ni Pacific Ocean. Kama utaiona mpaka kule. Sijui tusogee sogee karibu uangalie bahari vizuri. Hii bahari inatisha bwana, tofauti na bahari zetu za India. Hii bahari sisubutu hata kuogelea mimi. India kule unaweza ukajaribu. Hii ala. Sitaki mambo mengi. Kwanza imekaa kimya. Angalia ilivyokaa kimya. Angalia ukungu tu kule. Kule ukungu, ukungu. Bahari very cold. Sibi kabla haijazima hii kamera niangalie kama naweza kuchukua naweza kuwaonyesha nini mashamba. Sasa sijui kama utayaona mashamba kwa hapa. Ni mengi mengi mengi. Hii sehemu ni sehemu ya mashamba, sehemu kubwa sana. Na bahari kama kule utavyoona kule. Lakini upande wa huku, ili upande wa valley hii ni mashamba, ndo kama nilivyowaambia mashamba hapa ni mengi, karibu eka milioni 6 zinazolimwa hapa. Na ajira zinazotolewa kwenye mashamba karibu ajira milioni 1 za watu wanafanya kazi mashambani. Na faida inapatikana hapa karibu faida ni bilioni, dola bilioni 17 bilioni. Hiyo kwenye ukiconvert kwenye Tanzania shilingi hizo. Hizo ni digit nyingi kishenzi, yani sijui hata nikwambie pesa ngapi, sijui. Utajaribu kuconvert mwenyewe. Kwa hiyo kama utavyoona, na hiyo ndo Marekani. Sio kila siku muone majengo, kuna sehemu kama hizi pia Marekani. Watu wanakuja wanatembea wana enjoy. Ni pazuri kishenzi. Pazuri. Pazuri, pazuri sana. Kwa hiyo mimi nahisi subiri nikuache niendelee kuenjoy. Nikuache niendelee kuenjoy na natumaini na wewe umeenjoy kidogo. Mpaka muda mwingine. Alafu kuna muda fulani nitataka niwaonyeshe huku ukitaka kurenti una renti shilingi ngapi na nini, ukitaka kuja kurenti. Nitaonyesha, msijali, nitawatengenezea video hiyo. Kwa hiyo mpaka muda mwingine wadau wangu. Nawapenda sana. Subscribe, comment and share. Life Majuu. So enjoying. I'm enjoying to be in America, man. Welcome in America. Welcome United States of America. Okay.
Okay, baridi kishenzi. Oh, wow. Oh, look at those horses. I wish I can show you. Nilitaka nimalize video lakini nimeona hapa kuna farasi wazuri kishenzi. Subiri nijaribu kama kamera yangu haitozima. Tuangalie farasi. Wow. Wow, let's see her. She's coming. So kabla sijamaliza video, subiri muangalie hawa farasi kwanza. Mweusi na mweupe. Wow, so beautiful.